Na wazee katika eneo la Kiriari, Embu Kaskazini, wanataka hatua za haraka kuchukuliwa ili kumaliza mgomo wa wahudumu wa afya wa kaunti ya Embu ambao sasa umeingia siku ya 25. Wazee wamekosoa serikali ya kaunti wakisema imefumbia macho mgogoro huo huku wagonjwa wakiendelea kuteseka.
Madaktari wetu wanazuilia wagonjwa wale wanakufa, na kwa hivyo sasa wamegoma. Wamegoma sababu vile walioagana wapewe mishahara yao, wanjapata pesa hadi hapa tulipo. Na kwa hivyo naomba serikali yetu tafadhali, watu wa madaktari walipwe mshahara kulingana na vile walivyoagana.
Hatujui hii nchi inatupeleka wapi. Tunataka walipe madaktari vile waliagana ili madaktari warudi katika kazi yao.
Gavana wetu tangu madaktari waende mgomo anja jitokeza angalau kusema neno moja ama mbili ili afanye mioyo yetu kuwa nyororo. Ningemwomba tafadhali ajitokeze, tujue bado anashughulikia hiyo maneno, alafu roho zetu situlie.
Kama mliongea, kuna mkataba mlifanya na hao watu madaktari, so tafadhali hawa daktari wapatie kile uliwaindia, utawapatia, warudi kwa mahospitali, watengeneze watu wetu, waache kufa ovyo ovyo.
Naomba serikali yetu, ukiongea kuhusu Kenya mzima, kumbuka kaunti yako ya Embu tuko na shida ya madaktari.